Wa mwisho mimi nimeenda kufuatilia mchezo wa mwisho ambao walicheza, ilikuwa ni dhidi ya, walishinda dhidi ya Vietnam. Mchezaji mwenye umri mkubwa ana miaka 29.
Mwenye umri mkubwa miaka 29.
Yaani 29 kikosi kizima. Mchezaji mwenye umri mkubwa ana miaka 29. Ukija kuangalia wengine waliobaki, sijui wakina Ferrari, wakina Fikri, wakina Ramadhani, kapteni wao sijui Habari, wana miaka 24, 21, 19, akienda sana 27, 26. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwamba ni timu ambayo ipo katika project inataka kurejea, na ndio maana angalia hata michuano ya AFC, umeona ya Asian Cup under 23 wamekuwa mabingwa.
Oh.
Walikuwa mabingwa, wamewafunga Australia bao 1. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni timu ambayo inaendelea kujitafuta, walau baada ya miaka kadhaa huko mbele itakuja kufanya vizuri. Wamepita makocha wengi sana wa Scotland wamepita, sijui wa Netherlands, sijui wa Belgiji wamepita, lakini wameshindwa kufanya vizuri. Lakini huyu Taeyang ambaye amekuja anaonekana kuja kuleta mwanga katika soka la Indonesia. Sasa Tanzania tunakwenda kukutana na timu ambayo ni bora sana. Na ndio maana hata kocha umeona ameweza kuwajumuisha baadhi ya nyota hao wakubwa waweze kwenda pale kwa ajili ya kuongeza kitu, kwa sababu mchezo ambao tunakwenda kucheza dhidi ya Zambia, tunafahamu Zambia quality yao, tumekutana nao AFCON, umeona tulitoa nao sare, si ndio? Ni ngumu sana kuweza kuwafunga Zambia, lakini vile vile ni rahisi endapo tukapanga mipango yetu vizuri, setup ya timu ikawa vizuri, tunaweza tukawafunga. Kwa hiyo Indonesia ni kipimo sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyocheza wale majamaa, wana kasi, mifumo yao 4-3-3 mara nyingi umekuwa ndio mfumo ambao unapenda kuutumia, mfumo ambao ni unapendwa sana ulimwenguni kote. Kwa hiyo tunakwenda.